Sana viongozi wa serikali na vyama vya siasa mliohudhuria hapa, ndugu zangu wapendwa, wachungaji, mapadre, masista wa makanisa yetu yote mawili, wainjilisti, wapendwa sana waombolezaji mlioko hapa, nimewasahau mashemasi wetu, naona wako kule, na wageni wetu wote kutoka mbali na karibu. Kwa niaba ya familia ya mzee aliyelala hapa mbele yetu, napenda niseme maneno ya awali ya shukurani kwa ajili ya upendo wenu. Kama alivyosema dini, kuna sehemu ya pili inafuata kwa ajili ya salamu nyingine. Katika sehemu hii napenda pia nitambue uwepo wa Baba Askofu mstaafu wa Dayosisi mkoani Mara, Adam Michael, ambaye amekaa huku, lakini pia nitambue uwepo wa dini mstaafu na msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, mpendwa wetu Mchungaji wa Nkomezi ambaye amekaa huku. Na kwa sababu pia natambua hapa wako watoto wengi wa Baba Rweyongeza, tukianza kusema habari ya kaskazini magharibi, kusini mashariki, mnawachanganya, hawayaelewi hayo. Niseme kwamba kaskazini magharibi ni Bukoba, kusini mashariki mwa ziwa Victoria ni Shinyanga, mashariki mwa ziwa Victoria ni Mwanza, Dayosisi ya Magharibi ni Kigoma. Kwa njia hiyo hata watoto wa Rweyongeza wajisikie vizuri, wanaifahamu jiografia ya Waluteri wa Tanzania. Sasa baada ya kuyasema hayo, napenda niseme mambo kama matatu kama njia ya shukrani. Ndugu zangu wapendwa, baba yetu huyu ambaye amelala mbele yetu, kama mlivyosikia katika historia iliyosomwa na mjukuu, ameleta watu wengi kama mnavyoona. Mimi najisikia deni kubwa sana kuwaona nyote hapa, na niseme wazi kwa imani yangu, hii ndiyo Tanzania tunayoitaka, inayoleta watu wote pamoja. Ndiyo Tanzania tunayofanya nini, tunayoitaka. Nimekuwa nalilia sana na kupigia kelele sana maridhiano. Haya ndiyo maridhiano. Simba akae na mbuzi zizi moja, waishi salama, ndicho kinachotakiwa, ndicho kinachotakiwa. Kwa hiyo mimi napenda kuwashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Karagwe, wewe ni rafiki yangu sana, nashukuru sana kwa kuwaleta wageni, nakushukuru sana Heche kwa kuwaleta wageni, na mmekaa wote jukwaa moja. Hayo ndio maridhiano. Wanaotaka kwenda kutiki wakatiki, wasiojua cha kufanya wakae hivyo hivyo, wanaotaka sijui kulifomu na kufanya nini hivyo hivyo. Ndiyo Tanzania yetu hiyo. Na mimi nafurahi sana, pamoja na majonzi niliyo nayo, najisikia kuwa na furaha sana. Asanteni sana. Jambo la pili, dayosisi yetu ya Karagwe inafanya kazi katika wilaya tatu: wilaya ya Karagwe, wilaya ya Kyerwa na wilaya ya Ngara. Pamoja na kwamba itifaki imezuia huko, lakini nimemwona mgombea ubunge wa jimbo la Kyerwa, naomba asimame apunge mkono. Huyu naye ni mtoto wetu wana Karagwe, kwa sababu Kyerwa ni yetu Karagwe, si ndio? Iko siku anaweza akaja kwa askofu akasema tafuta maji na mimi unibatize niwe Mkristo. Inawezekana sana. Inawezekana sana. Mgombea wa Ngara kama iko hapa Bahemu, naye alinitumia salamu jana. Bahemu hajafika. Basi Ninapenda kuwashukuru nyote kwa kufika. Lakini pia napenda sasa kwa awali kabisa nitambulishe ili muweze kufahamu. Hapa familia ya Bagonza inatokana na koo tatu. Kuna Abayango ambao wengine wanaitwa Wahinda. Kwa hapa Karagwe ukiwa na ng'ombe na mbuzi unataka kupata mtoto mzuri mwenye tabia nzuri, unaenda kwa Wayango. Ndio sisi. Ndio sisi. Kwa hiyo naomba Abayango wote wasimame hapa walipo. Wote Abayango. Huu ndio ukoo wa Abayango ambao unamzaa mzee wetu aliyekaa hapa, aliyelala hapa mbele yetu. Lakini huyu Muyango alipata binti kutoka Abashonga au Abaihuzi kutoka Ihembe. Naomba kutoka Ihembe wasimame pia, niwatambue kwamba mlituzalia mama yetu. Asanteni sana, msitoke hapa mnanung'unika kwamba hatukuwatambua. Lakini pia Abakaraza Bakasheshe ndio wanamzaa Amelia Mkabaraki, mama yake na mzee Bagonza. Wako hapa, wako hapa. Madama Kardinali Rugambwa alituma juzi Ikirago Enzika na akasema ujumbe kutoka Kasheshe utakuwepo hapa kwa sababu yeye hataweza kuwepo kwa sababu alizozieleza Baba Askofu Rweyongeza. Kutoka Kasheshe naomba msimame. Kutoka Kasheshe Wakaraza, hao ndio Wakaraza wanaomzaa mzee Bagonza. Asante sana, mmefanya vizuri kuja. Sasa hao Wabayango wamegawanyika, kuna wa Bushangaro, kuna wa Nyakasimbi na wakuna Nyakahanga hapa alikohamia mzee Bagonza. Wote wamesimama kwa pamoja na ninapenda kuwashukuru. Lakini pia kama mlivyosikia, Baba Bagonza alitafuta Emikago. Nimeona watu kutoka Mabira na kutoka kule Bugabo, familia ya Bandio. Naomba wasimame tupungie mkono. Bandio family wamekaa kule nyuma. Asante sana. Jambo la pili niliseme hapa kabla hatujaenda kumlaza, kama mlivyosikia, kutokana na mzee wetu kuwa mtoto wa pekee kwa baba yake na mama yake, alipooa mama yetu Madorotia, na yeye alikuwa bado chuoni mwaka wa mwisho, akamwacha mama yetu mikononi mwa mama yake Mama Elia. Sisi watoto wote 9 tumekuwa chini ya uangalizi wa Mama Elia na Madorotia kwa kuwa na shamba moja na jiko moja. Shamba letu kule Nyakasimbi halikuwa na mpaka kwamba huu ni mpaka wa Amelia au wa Dorotia. Shamba lilikuwa moja. Mama alipika asubuhi, bibi alipika jioni, miaka yetu yote. Na kwa hiyo sisi watoto 9 tuligeuka kuwa wadogo wa mzee Bagonza. Badala ya kuwa watoto wake, tulionekana ni wadogo zake. Na ndio maana niwaambie, yeye anaitwa Bagonza. Mke wake Madorotia, surname yake ni Bagonza. Watoto wote 9 surname yao ni Bagonza. Wakwe walioolewa hapa nao wakifika hapa wanaitwa Bagonza. Wajukuu hao waliokuwa wanasoma wasifu, nao wameolewa lakini bado wameendelea kuitwa Bagonza. Usije ukafanya kosa ukaoa hapa ukaolewa hapa, utaitwa Bagonza. Wakati fulani mdogo wetu mmoja alianza kupata matatizo kule serikalini kwa sababu anaitwa nani? Bagonza. Akaja hapa Christmas tukawa na kesi, akalalamika kwamba anateseka kwa sababu anaitwa nani? Bagonza. Tukamwambia nenda Mahakamani uwape, ukane hilo jina. Sisi hatuwezi kuacha kuwa Bagonza, tutaendelea kuwa Bagonza. Kwa hiyo hili jina tunalienzi pamoja na kwamba amelala, na tutaendelea kulienzi. Tutaendelea kulienzi kwa sababu limetupatia manufaa makubwa tangu tulipoanza kulitumia. Mwisho, bila kuwachelewesha, pamoja na kwamba sisi tumekuwa tukiwa wadogo zake, Mzee Benjamin hakuacha kuwa baba yetu. Aliendelea kuwa baba yetu. Ametuachia alama za kudumu katika familia yetu. Alikuwa baba na sisi tukawa watoto. Kila kitu tulicho nacho kilikuwa chake. Na alitufundisha hili kwa njia moja ngumu. Baba hakuwahi kumuomba mtoto yeyote kitu chochote. Alikuwa anaona ni marufuku mzazi kumuomba mtoto. Lakini cha pili, kama wewe mwenyewe uliona kuna hitaji ukampa kitu, halikuwa akwambia asante. Alikwambia omunyambo tasimaki mwana kasimu mwana amuhendaki engingo. Mnyambo halisi hawezi kumwambia mtoto asante. Kwa hiyo ukijituma ukampa kitu usitegemee asante. Akifurahi sana atarudi kichwa tu namna hii basi, lakini kutamkia asante atashukuruje kilicho chake? Kwa sababu ulivyo navyo vyote ni mali yake. Hilo la pili ametufundisha. Hakushukuru bali alitikisa kichwa. La tatu nalo lilikuwa gumu, hakushinikizwa na mtoto yeyote. Ni mtu pekee kwangu mimi kama askofu aliyekuwa amebaki katika dunia hii, aliyekuwa na uwezo wa kunifokea, aliyekuwa na uwezo wa kuniamrisha, aliyekuwa na uwezo wa kuniambia funga mdomo wako, na mimi nikafanya nini? Sasa kwa kuondoka kwake, kwa kweli hakuna mwingine duniani. Hayupo. Kuwa askofu hakukuondoa mimi kuwa mtoto wake. Na ninayasema haya kwa sababu hawa wachungaji kila wakati wananiambia wanapotembea tembea huko watu wanawauliza, hivi huyu askofu wenu mnaishije naye? Mbona kama anaonekana mkali mkali mkali? Lakini hao watu hawajui kwamba na mimi kuna aliyekuwa mkali juu yangu nikaufyata. Alikuwa ni huyu hapa. Mguu wangu wa kushoto kidole gumba hakina ukucha. Alinitandika fimbo wakati fulani, ukucha ukaondoka. Ameniachia alama nzuri ya kumkumbuka. Wapo watu hata hapa wapo, nikiwa askofu hivi hivi walikuwa wanafunga safari wanakuja hapa kunishtaki mimi kwa nani? Kwa baba. Na baba anainua simu, wala haiti askofu, Benson Karame, njoo hapa. Nakuja. Anaanza kunihoji. Nimesikia haya, nimesikia haya, nimesikia haya. Hivi wewe akili zako zinakutosha? Yaani mimi naambiwa akili zangu zafanya nini? Zinanitosha. Huyo hapa. Kwa hiyo hakuacha kuwa baba. Alikuwa baba yetu mpaka dakika yake ya mwisho. Kwa hiyo tunakwenda kumlaza mtu ambaye pengo lake katika maisha yetu ni vigumu sana kuzibika. Ni vigumu sana kuzibika kwa sababu yeye na mama yetu walikuwa ni watu wawili tofauti kuhusiana na malezi yetu. Baba alikuwa mkali sana, mama alikuwa mwana maridhiano katika mambo ya kawaida. Labda kwenye kazi mama alikuwa mkali, baba alikuwa mpole. Kwenye kazi ukizembea kwa mama, Saa 12 bado uko kitandani, ulikuwa unasikia ndoo ya maji inamwagiwa. Amka. Hata tukiwa chuo kikuu, ukija nakupa siku 2 za kufanya nini? Za kupumzika. Siku ya tatu anasema, Benson, pale kuna magugu, ukimaliza magugu uchanje kuni, ukimaliza upeleke mbuzi. Ndio yalikuwa maisha yetu ya utoto. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wazazi hawa. Nafika mwisho. Siku kama wiki 3 zilizopita nilikuwa namzika mzee mmoja kule Nyakayanja Bibi. Nikakumbuka, nikasema mimi namshukuru Mungu bado nina wazazi wote wawili. Sasa wiki 3 baadaye, angalia baba yangu.